Kwenye huu mjengo unaomilikiwa na kanisa kuna hao wanafunzi watatu. Mmoja anaitwa Hane, mwingine anaitwa Chiso pamoja na Jasmine. Huu ni muda wa darasani, lakini wenyewe wapo nje wanapeana umbea. Kidogo anatokea mlezi wao wa shule na kuwahoji kwa ukali kuwa muda huu ni muda wa vipindi, kwa nini wenyewe wapo nje? Kisha akawataka waende darasani. Lakini Chiso anaonekana na mdharau mlezi wake wa shule. Huyu mlezi wa shule anaitwa Sister Faith. Sister Faith anamuonya Chiso, yaani wanajifanyia ujinga wa maisha yako. Au nadhani baba yako ni mmiliki wa shule hii? Usifanye nikuchukie. Hebu tema unachokula. Huyu Chiso anaonekana ni mwanafunzi mwenye nidhamu mbovu hapa shuleni. Sister anabaki analalamika, hivi mtoto ana mama kweli? Upande huu tunamwona padri akiwa na muumini wake. Huyu padri tutambatiza kwa jina la Padri John. Alafu huyu muumini wake anaitwa Mr. Chuka. Mr. Chuka anampa Padri John maua yake kuwa Padri John ni mtumishi wa Mungu mwenye kutenda yaliyo mema. Pia Mr. Chuka ni mtu wa imani sana kwenye mambo ya Mungu. Katoa mpaka viwanja vyake kwa kanisa, yani katoa sadaka eti. Na kanisa limetumia viwanja vyake kujenga shule ambayo shule hiyo inamilikiwa na Padri John kama mkuu wa shule. Kwa kuwa Mr. Chuka anamheshimu sana Padri John, Mr. Chuka anamwomba Padri John, yani padri, kwa kipindi hiki ambacho nasafiri, yani kama huna kazi, njoo nyumbani kwangu, utakuwa unashinda wewe na mke wangu. Pia utakuwa unamfundisha mambo yote ya kimungu, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu na nyumbani kwangu yupo mke wangu, na nadhani hakuna mambo yoyote mabaya yatatokea. Padri John anakubali hayo mawazo na anampa baraka Mr. Chuka. Kesho muda wa kwenda shule, Chiso anakutana na wanafunzi wanatongozana. Kwa kuwa yeye ni mbabe wa shule, basi akafika na kuanza kuwafukuza. Kidogo mkuu wa shule ambaye ni Padri John akawa anapita. Chiso ikabidi ajifiche. Baada ya padri kupita, Chiso akawa anajiropokesha. Mbona huyu padri ni mzuri? Hivi ni kweli hawa watu hawaruhusiwi kuoa? Hapana, mimi nitakuwa wa kwanza kwake. Chiso akamtamani Padri John, ikibidi hata aweke mahusiano ya kimapenzi. Baada ya mida kadhaa kupita, tunamuona Padri John katoka ndani na huyu mdada. Huyu mdada ni mke wa Mr. Chuka. Kwa kuwa Mr. Chuka alitaka Padri John awe karibu na familia yake, basi Padri John akawa anamfundisha mke wa Mr. Chuka mambo ya kiroho na ya kiimani kwa kipindi ambacho Mr. Chuka akasafiri. Baada ya siku kadhaa kupita, tunamuona mke wa Mr. Chuka yupo ana furaha. Kumbe anafurahia watu kwenye TV wakiwa wanapeana mikunjo. Kidogo mume wake akafika kutoka safari. Basi wakasalimiana na kufurahi. Mr. Chuka anaonekana anampenda sana mke wake. Kidogo bimdada akajihisi kama tumbo linamuuma hivi, yani kama ana dalili za mimba. Lakini bimdada anakuwa kama anaficha kitu fulani hivi. Haya bwana, huku shuleni tunamuona mkuu wa shule ambaye ni Padri John yupo kwenye majukumu yake ya kazi. Na hapa anampa maelekezo mwalimu jinsi ya kufundisha kwa upendo ndani ya darasa. Punde simu ya mwalimu ikaita, ikabidi aende kuongea na simu. Muda huo huo Chiso akaingia ofisini, alafu akupiga hata hodi. Padri John akashangaa, huyu mwanafunzi ana shida gani? Alafu akamsalimia kwa ujasiri. Padri, za kwako, wewe mwanafunzi una shida gani? Uone kama huu ni muda wa darasani na unaingia ofisini kwangu bila kupiga hata hodi? Kwani shida ni nini padri? Kakaanza kumpa mitego. Padri John anazidi kuwa mkali. Nimekwambia toka humu ndani na uende darasani. Kwanza unadhani hiki ni choo? Hebu toka nje. Wakati kanataka kutoka kakampiga na busu. Padri akakasirika, akachukua kiatu ili ampige nacho. Kizazi cha nyoka hiki. Huku nje Chiso anakutana na marafiki zake Jasmine pamoja na Hani. Chiso anawaambia marafiki zake kuwa ana mpango mmoja hivi. Marafiki zake wanashangaa, una mpango? Nina mpango kwa Padri John na nahisi nitafanikiwa. Chiso ananichanganya, hebu tueleweshe. Mimi nazungumzia mambo ya kimahusiano, yaani jinsi nikimtazama Padri John nahisi kuvutiwa naye eti. Chiso unazungumzia nini? Ah, yani nawe Jasmine unajidai kama kipofu, yaani ufahamu nina maana gani? Marafiki zake wanamshangaa Chiso kwa nini anakuwa na mipango ya kumtamani Padri John wakati Padri John ni mtumishi wa Mungu. Kidogo anakutana na Sister Faith. Sister Faith anawauliza kwa nini wapo nje muda huu wa vipindi, lakini Hane na Jasmine wanajikuta wanahofu, pia wanajitetea kwa uoga, ila Chiso yupo kimya, halafu hata haogopi. Basi Jasmine na Hane wakaomba msamaha. Chiso akawabadilikia, mnaomba msamaha nini? Jasmine na Hane wanamshangaa Chiso kwa huo ujasiri. Basi sister akawaambia waende darasani. Wakati wanaondoka, Chiso akafyonza. Sister akamuita Chiso. Chiso, unanifyonza? Yaani Chiso unanifyonza mimi? Mimi sijakufyonza wewe. Kwanza tema hiyo jojo. Basi Chiso akatema hiyo jojo. Haya, nendeni darasani. Chiso anaonekana ni mwanafunzi mwenye kiburi sana hapa shuleni na haogopi hata walezi wake. Baada ya muda kupita, Chiso akawa anatoka darasani anaenda tena kwenye ofisi ya Padri John. Anafika mlangoni hivi akaanza kujiweka sawa. Wakati anafungua mlango akaona kama Padri John hayupo. Ikabidi aende kuchungulia dirishani. Kumbe Padri John hakuwepo ofisini. Wakati anazubazuba akamwona Padri John anakuja. Basi Chiso akaanza kumtega Padri John, yaani akaanza kuonesha matikiti eti. Padri John kuona hivi akaanza kutamaki. Ikabidi apige ishara ya msalaba na kuingia zake ndani. Humu ndani Padri John ikabidi apige maombi, maana sio kwa mtego ule. Kesho mapema tunamwona Padri John yupo na familia ya Mr. Chuka. Hii familia baada ya miezi kadhaa kupita walibahatika kupata mtoto mmoja. Mpaka muda wa chakula cha jioni Mr. Chuka akamkaribisha Padri John.
Na wakawa wanafurahia chakula cha jioni. Baada ya stori za hapa na pale, Padri John akawa anamwangalia mke wa Mr. Chuka. Jamaa akamshtukia, "Padri, unatafuta nini? Mbona unamtazama mke wangu kwa jicho hilo?" "Hapana, nilikuwa namwangalia huyu mtoto. Anaonekana na Mungu sana." "Ah, kumbe ni mtoto. Alafu kana macho fulani hivi ya kukonyeza." Jamaa anajikuta ni mtu wa furaha sana, maana anamwamini Padri John. Ila kuna kitu ambacho kinaendelea cha kimya kimya kati ya Padri John na huyu mke wa Mr. Chuka, ila tutakifahamu tu mbele. Kesho shule kwenye ofisi ya Padri John, anashangaa Chiso anaingia ofisini. "Wewe, huu muda unatakiwa uwepo darasani, mbona unakuja huko?" "Ndio, ni kweli nakubaliana na wewe, ila ninataka maongezi na wewe kwa muda mfupi tu." Padri John akawa anacheka kwa dharau, huku anamwambia kuwa unataka maongezi na mimi eh? Kwa hiyo sasa hivi mimi nimekuwa mwanafunzi mwenzako. Kwanza unataka kuongea kuhusu nini? Padri, mbona unaongea kwa sauti ya juu? Mimi na maongezi ya msingi tu. Basi padri akampa dakika 10 tu aongee shida yake. Cha ajabu Chiso akaanza kumwambia huku anamshikashika Padri John. Chiso akaanza kulegeza shati lake na kuacha kifua wazi. Padri John anakosa ujanja maana kifua kilimchanganya eti. Basi Chiso anatumia tu nguvu ya kutafuta kikuna nazi na akafanikisha kukipata kikuna nazi, na Padri John akaanza kuikuna nazi eti mpaka kalegea. Baada ya mikuno, Padri John akaanza kumlilia Mungu huku nafsi inamuuma kuwa hakupenda kufanya hivyo. Huku nje Sister Faith anawaza, yaani amepita masaa zaidi ya 4 amuoni Chiso darasani. Kidogo Chiso akawa anapita, Sister Faith akamuita, kisha akaanza kumuuliza alikuwepo wapi. Lakini Chiso yeye yupo kimya tu. "Naongea na wewe Chiso, ulikuwepo wapi? Umeondoka tangia saa 11 asubuhi mpaka sasa hivi ndio narudi." Chiso akawa anamjibu kwa dharau Sister Faith. Kidogo mkuu wa shule akawa anapita ambaye ni Padri John. Sister akamuita kisha akaanza kumwambia, "Padri, huyu mtoto amekuwa ananidharau sana. Kitu kingine ameondoka hapa shuleni tangia saa 11 asubuhi, alafu ndio anarudi sasa hivi. Je, hiyo ni sawa?" Padri John anashindwa kujibu, anabaki anatikisa kichwa kwa sababu anajua kabisa muda huo ndo alikuwa anakuna nazi na Chiso. Basi Padri John akaona bora asepe zake maana alikuwa hana cha kujibu. Chiso akawa anamcheka Sister Faith kisha na yeye akasepa zake. Sister Faith akawa anashangaa, akaona bora tu asali zake. Kesho mapema tunadondoka kwenye ofisi ya Padri John. Anashangaa Chiso anaingia. "Ewe mtoto, una shida gani? Unaingia kwenye ofisi yangu hata bila ruhusa yangu? Kwani nimekuita?" Chiso anakuwa kama haelewi tu, anazidi kumlegeza Padri John. Huku Padri John naye anakuwa mkali. "Hebu toa mkono wako. Nisikilize wewe Chiso. Hivi unashindwa kujua mimi ni mtumishi wa Mungu? Eh? Unashindwa kujua mimi ni mchungaji? Alafu wewe unaniletea mambo yako ya kipuuzi. Na ninakupa onyo la mwisho. Siku nyingine usiingie kwenye hii ofisi kama sijakuruhusu." Chiso haelewi hata ya maneno. Na hisi akili yako haipo sawa. Mbona jana wakati unafurahia tendo kusema kuwa ni mtumishi wa Mungu, ukakazana kuikuna nazi mpaka ukarizika? Basi Chiso anazidi kumvuruga Padri John, akawa anatamani hata amkisi. Punde akaingia mke wa Mr. Chuka. Chiso akawa anaogopa. Ni nini hiki? Shikamoo, kaa na salamu yako. Chiso anaonekana anakosa amani maana akakutwa analazimisha mikuno kwa padri. Kwa hiyo hichi ndo kizazi cha sasa hivi, yaani mtoto mdogo unamtongoza mtumishi wa Mungu. Hata mimi nashangaa, unashindwa kujua kuwa huyu ni mtumishi wa Mungu. Mwambie, ongeza na sauti ya kuelewe. Nisikilize, siku nyingine nikikukuta humu ndani nitakuadhibu. Basi wakamfukuza Chiso. Kesho ndani ya darasa Padri John alikuja kwa ajili ya kufundisha kipindi cha dini. Basi wanafunzi wakamsalimia na akaanza kufundisha. Leo katika Biblia tutaangalia kitabu cha Mwanzo. Kabla ya yote, tuangalie historia ya Abraham. Wakati anaendelea kufundisha, Chiso akawa anajiweka sawa. Abraham alimwomba Mungu apate mtoto wa kiume, japo alikuwa ni mzee sana, na Mungu akampatia mtoto huyo wa kiume. Huku Chiso anazidi tu kujibadilisha mitindo ya kujiweka sawa, mpaka Padri John akawa anavurugika. Na huyo mtoto wa kiume aliitwa. Padri John anazidi tu kuchanganyikiwa mpaka wanafunzi wakamsaidia. Anaitwa Isaka. Ndio, ni kweli. Si ni kweli. Nyi wanafunzi mpo smart sana. Huku Chiso anazidi tu kumvuruga Padri John. Lakini pia Mungu alimwomba amtoe sadaka mke wake. Wanafunzi wakamkosoa tena. Ni mtoto wake Isaka. Huku Chiso anazidi tu kujiwekaweka sawa. Padri John akaona bora tu aache kufundisha, maana alikuwa haeleweki kwa sababu Chiso alikuwa anamchanganya eti. Huko ofisini Chiso akamfuata tena Padri John, alafu akamwambia akaja kwa ajili ya maungamo. Padri John anazidi tu kumpinga, maana anaona huyu mtoto kunakoelekea atamletea matatizo. Ikabidi Chiso na yeye afunguke. Kwanza ninajua siri iliyopo kwenye mahusiano yako. Padri John akashangaa. Siri gani hiyo? Mna mahusiano gani wewe na mke wa Mr. Chuka? Padri John akajidai kama haelewi hivi. Akawa anampinga alafu akamfukuza Chiso. Ikabidi sasa Padri John akutana na mke wa Mr. Chuka. Kumbe hawa wawili wana mahusiano bwana. Kwa hiyo Padri John alikuwa anakula kondoo wake, lakini mahusiano yao Chiso ndo alikuwa anayafahamu. Basi Padri John na mke wa Mr. Chuka wakawa wanajadili wafanye nini, lakini Padri John akamhakikishia kuwa hakuna kitu kibaya kitakachotokea kwa sababu Chiso hana ushahidi wowote ule. Basi wakaelewana tena. Huku shuleni Chiso bado anamfuata Padri John, yaani haoni hata aibu. Lakini Padri John anazidi tu kuwa mkali kwa Chiso, kisha anamfokea na kumwaibisha mbele za wanafunzi. Baada ya muda kidogo, Ambaye ni rafiki yake na Chiso akawa anamshauri Chiso kuwa aache kushindana na Padri John, pia azingatie masomo kwa sababu yeye ni mwanafunzi. Na humu ndani ya ofisi Sister Faith na yeye anazidi kumlalamikia Padri John, kwa nini Chiso anakuwa anamzoea kwa haraka kiasi hicho wakati yeye ni mtumishi wa Mungu. Baada ya Sister Faith kuondoka, Chiso akaingia ofisini kwa Padri John. Padri John akashangaa tena, unatafuta nini hapa? Yaani nimekufokea mbele za wanafunzi wenzako na kukuaibisha, lakini bado unanifuata. Embu kaa kimya. Mungu wangu, nisikilize, nilikuwa nakaa kimya sio kwa sababu nilikuwa nakuogopa, ila nilikuwa nakuheshimu na nimekuja kukupa ushahidi tu. Ushahidi gani unaoongelea? Ngoja nikuambie kitu. Hakuna kitu chochote utachoweza kuongea juu yangu na watu wakakusikiliza, kwa sababu hauna nguvu yoyote ile. Kwa hiyo nadhani sina nguvu ya kuongea, si ndio? Ngoja nikuoneshe kitu. Chiso akatoa simu na kumuonesha Padri John kile ambacho alikuwa anafanya na mke wa Mr. Chuka. Kumbe alikuwa na warekodigi bwana. Wakati Padri John na mke wa Mr. Chuka wanaongea mipango yao ya mahusiano, kumbe Chiso alikuwa anakaa dirishani na kuwarekodi. Padri John hakuamini. Alafu Chiso akawa anampa mikwala kuwa video kaisha isambaza, kwa hiyo akiamua muda wote anaweza kaiposti. Huku nyumbani kwa Mr. Chuka, Padri John alialikwa tena kwa chakula cha jioni. Kidogo simu ya Mr. Chuka ikaita. Ikabidi aende pembeni kuongea na simu. Mke wake akanyanyuka na kwenda kumfuata Padri John. Alafu akaanza kumshikashika. Lakini Padri John akamkataza, kisha akamwambia kuwa Chiso ana video ambayo aliwarekodi kipindi wapo ofisini wakati wanafanya mambo yao. Mke akashangaa, ni kweli umeona hiyo video? Nakwambia hivi, nimeiona hiyo video kwa macho yangu. Ikabidi aende kukaa ili mume wake asigundue. Huko shuleni Padri John alikuwa anambananisha Chiso, alafu anamuomba afute hiyo video. Lakini Chiso anagoma, pia anamwambia kuwa hata ifute hiyo video. Wakati wanabishana, Sister Faith akawa anawasikia. Ni video gani hiyo mnayozungumzia? Wakashtuka. Nimekuwa nikiwasikia mnazungumzia video. Je, ni video ipi? Padri John akamdanganya Sister Faith kuwa hakuna kitu chochote kinachohusu video, bali ni video za mtandaoni ambazo sio nzuri. Ndio maana anamwambia Chiso aifute. Lakini Sister Faith akakubali, kisha akataka na yeye aione hiyo video. Cha ajabu Padri John akamkatalia, kisha akaanza kumshushia baraka ili ajionyeshe yupo sawa. Ikabidi Sister Faith awaache. Wakati Sister Faith anaondoka, akawa na tafakari, mbona hichi kitu kama akimuingia akilini? Siku iliyofuata Chiso na Padri John wakakutana tena, wakawa bado wanaongelea swala lao la video. Chiso akamwomba Padri John kiasi cha pesa shilingi 300,000 ili aweze kuifuta hiyo video. Basi Padri John akakubali kuwa atampatia kiasi hicho cha pesa ili aifute hiyo video. Kweli bana, muda kidogo Chiso anashangaa kapokea maokoto yenye thamani ya 300,000. Cha ajabu sasa, Chiso hakutaka kuifuta hiyo video. Akawa anajisemea kuwa ataifanya video kama biashara yake. Pindi akiwa na shida ya pesa, basi anaenda kumfuata Padri John. Wakati anajiongelesha hayo, Sister Faith akawa anamsikia. Ni video gani unaoiongelea wewe? Hivi sister una shida gani? Unajua kila mara nakuwa nakusikia kuhusu video video. Yaani inaonekana kama kuna kitu unakificha. Sister Faith akataka kuichukua hiyo simu ili aweze kuiona video, lakini Chiso akakataa, kisha akasipa zake. Hivi kuna nini kwenye hiyo simu? Sister akakaa kama haelewi hivi, akaona bora asepe zake. Upande huu tunaona mke wa Mr. Chuka anakutana na Padri John, alafu anamwambia kuwa Chiso huwa anaenda nyumbani kwake kila mara atakavyojisikia. Lakini Padri John anamtuliza tu kuwa kila kitu kitakaa sawa. Huku tena Sister Faith anamuuliza rafiki yake na Chiso ambaye ni Hane kuwa anafahamu jambo gani lolote linahusu video ambayo iko kwenye simu ya Chiso, lakini Hane anakataa kuwa yeye afahamu lolote lile. Huku tena ofisini Chiso anamfuata tena Padri John, alafu anamwomba pesa ili aendelee kuitunza ile video. Padri John anakuwa hana ujanja, anazidi kupoa tu. Siku iliyofuata shuleni Chiso anakutana na rafiki yake Jasmine. Jasmine anamwambia Chiso kuwa anafahamu mpango wake wote, kwa hiyo kama vipi na yeye ampatie pesa hata 50,000. Chiso anamuuliza Jasmine, mpango gani? Si yule ambao umerekodi video ya mke wa Mr. Chuka pamoja na Padri John? Hata hivyo mimi nina hiyo video. Sasa kama ni hivyo, si ungeenda na wewe ukarekodi video yako alafu upate pesa za kutosha? Yaani mimi nifanye kazi ya kuhangaika kurekodi video alafu nije nikupe wewe hela? Sitaweza kukupatia chochote kile. Kumbe Jasmine alitaka na yeye apewe pesa kutokana na video ambayo Chiso alirekodi, kwa sababu kamuona Chiso anapata hela nyingi kutoka kwa Padri John. Lakini Chiso hakutaka kabisa kumpatia pesa yoyote Jasmine. Kwa hiyo Chiso akamwaga ugali eti. Jasmine na yeye akamwaga mboga, akamfuata Sister Faith, kisha akamwambia kuwa kaja kutubu dhambi zake. Lakini sister akamwambia muone Padri John kwa sababu mapadri ndio wanahusika na maungamo. Lakini Jasmine akamwambia Sister Faith kuwa anataka yeye Sister Faith ndio ampatie hiyo huduma. Basi Jasmine akatoa simu, alafu akamuonesha ile video Sister Faith ambao Padri John alikuwa na mke wa Mr. Chuka. Sister akawa anashangaa, Mungu wangu, ni ishara za msalaba tu ndo zinazopigwa. Jasmine, umeona hii video? Mungu wangu. Sister anabaki anashangaa, maana sio kwa mikuno hiyo anayoiona hapo. Baada ya ukweli kujulikana, Chiso akapewa barua ya kufukuzwa shule kwa utovu wa nidhamu. Huku nyumbani kwa Mr. Chuka anashangaa anapokea ujumbe wa meseji kwenye simu yake. Ikabidi ausome. Mbona hii meseji inanishangaza sana? Eti inasema Chadi sio mtoto wangu. Mke akashangaa, ha, Ni nani katuma hiyo meseji? Kwa kuwa mzee anamwamini mke wake, akaona ni meseji za uzushi. Alivyotoka ndani ya chumba, mke wake akawa ni mtu wa mawazo, akaona labda apange mpango wa kutoroka, maana aliona anakuja kujulikana. Kweli bwana, Padri John na mke wa Mr. Chuka wakawa wanataka kutoroka. Kidogo Sister Faith na Mr. Chuka wakawa wamefika. Padri, unaenda wapi? Ni mambo tu ya kiimani, kwa hiyo tunaenda kwenye toba, kwenye toba na begi. Basi bwana, ukweli ukaanza kuwekwa wazi. Mr. Chuka hakuamini kama Padri John alikuwa anatembea na mke wake. Pia hata masista hawakuamini kama Padri John anaweza kufanya huo ujinga wa kutembea na Chiso pamoja na mke wa Mr. Chuka. Kutokana na hiyo hasira, Mr. Chuka akataka kumchukua mtoto wake alafu amwache mke wake. Padri John akawa anamzuia, kisha akamwambia kuwa huyo ni mtoto wake. Mzee hakuamini, ikabidi amrudishe. Padri John anazidi tu kuomba msamaha. Kwa hiyo mke wangu, ulivyokuwa unamenya ndizi, kumbe na maganda yake ulikula mpaka akapatikana huyo mtoto. Mke na yeye anashangaa tu, ilikuwa ni aibu ambayo haijawahi kutokea. Basi Padri John akazidi kuomba msamaha na masista akawa anamwombea msamaha kwa Mr. Chuka, na Padri John ikabidi aache kazi ya uchungaji ili alee familia aliyoitengeneza. Sasa je, ni kweli Mr. Chuka alimsamehe kutoka moyoni? Mimi na wewe hatufahamu. Na huu ndio utakuwa mwisho wa unyama unaoitwa The Wild Student. Jiunge na group letu la Telegram kwa namba zilizopo hapo kwenye description. Mimi ni Gio Boy kama ilivyo hapo kwenye mkono wako kushoto, na hii ni REEL1. Hakikisha una subscribe.